Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Baba Levo ameweza kumwomba Diamond Platnumz pesa shilingi milioni 3. Kitita hicho amekiomba Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuonyesha kwa namna moja ama nyingine, inaonekana Diamond sio mtu wa kubeza kwenye swala zima la kutoa, ni mtoaji sana. Sasa alivujisha chat Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika akaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond aliweza kumpatia shilingi milioni 3. Aliandika baba fundi majumba, Diamond alimjibu hivyo, afu Baba Levo akasema nakubali baba. Then alipigiwa simu, naona hakupokea, alafu baadaye tunaona Baba Levo akasema mzee wangu, naomba hata milioni 3, nina hali mbaya sana, tafadhali. Diamond akamjibu Baba Levo na kusema mcheki Fumbwe, au sio? Mcheki Fumbwe kwa sababu Don Fumbwe ndio muhasibu wa Diamond Platnumz, au sio? Kama ulikuwa ufahamu ndio hivyo. Sasa manake Diamond amemwelekeza Don Fumbwe kuweza kumpatia shilingi milioni 3 Baba Levo. Sasa Baba Levo akaandika mtoto kwa baba akui, asante sana mzee Lukuga. Aliandika hivyo na kumalizia na kicheko huku akimtagi Diamond Platnumz. Sasa baada ya kumuomba Diamond milioni 3 Baba Levo, watu wamekuja kutoa maoni yao. Of course ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nifa akaandika Baba Levo, nina hali mbaya, naomba milioni 1 tafadhali. Ehe, then tunaona watu wakacheka pale chini, mmoja akaandika hovyo, mwingine akasema may this kind of baba locate me, manake huyu anataka kuwa na baba kama huyu Diamond Platnumz. Of course kwa sababu tunaona ni mtu ambaye alimsaidia sana kipindi kile kabla hajawa mbunge. Sasa hivi tunaona alikuwa ni msaada mkubwa sana. Mwingine akasema baba akanyooka, hakuna maswali ya nini, hela yote hiyo, ala zidi kumzidishia riziki Diamond Platnumz, manake hakuna kona kona, hela ya nini wala nini. Mwingine akasema umeanza futui, mwingine akasema line simu moja tu, yani simu moja tu. Diamond Mungu akuweke isiyo na roho nzuri sana. Mimi Revocatus Chipando Baba Levo, samahani taja majina yako sahihi sio? Mwingine akasema kwamba baba mzazi, mwingine akasema Mungu nipe baba kama huyu na mimi, au sio? Manake kuna wengine hawana baba ambao wanawasaidia of course. Kwa hiyo Baba Levo yeye anasema yeye ni mtoto wa Diamond. Mwingine akasema ukute Baba Levo ndio mtoto wa kwanza wa Mondi Simba Platinum tu. Nina hali mbaya, naomba milioni 2 tu. Mwingine akasema Mondi kapiga Baba Levo hajapokea. Mwingine akasema sijui niombe ili kwa Mbosso anaambie mcheki fulani. Mwingine akasema welcome good. Mwingine akasema Baba Levo kashika mawili na anaenda yote, wahenga hawaamini. Kumbuka msemo wa wahenga wanasema kwamba mshika mawili siku zote moja umponyoka. Sasa kwa upande wa Baba Levo anashika yote mawili, yeye huku ni mbunge lakini pia huku kwingine ni chawa kama kawa. Kwa hiyo mambo yanaenda kama kawaida. Mwingine akaja hapa akasema wakazi bado hawajakulipa tu, wanaomba milioni 3 wakati unaomba chumvi kwa jirani. Sema Limondi limeshavuka level ya kujipata wala. Imagine kuwa na chawa ambaye ni member of parliament. Yani imagine ana chawa ambaye ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmoja sema na ukitaka kujua angalia jibu la waziri mkuu walipomshambulia hajatimiza ahadi yake ya milioni 60 ya ujenzi wa shule, aliwajibu nini? Kama hujaona nenda. Mwingine akasema baby nina hali mbaya, naomba unisaidie milioni 1. Ehe, kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Mwingine akaja hapa akasema ila huyu Fumbwe apewe ulinzi walai. Mwingine akasema uzuri na wewe sio mchoyo, au sio? Mwingine akasema kwamba hapo wanajaribu kumprove wrong Mwijaku kwamba Simba pesa ipo ya kutosha. Kwa sababu alisema kwamba Diamond Platnumz hana hela, hata hela ya kufutulisha ameshindwa. Wasafi imefungwa. Mwingine akasema ila Diamond imagine kuwa chawa alafu ni member of parliament of the United Republic of Tanzania, yani manake ana chawa ambaye ni mbunge wa bunge Tukufu. Mwingine akasema ila sifa kama wabunge wote wangekuwa kama we basi tungekuwa na taifa la ajabu sana. Mwijaku usikasema Simba kafilisika. Mbunge wa viwango vya juu Lukuga Diamond, tupe nafasi na sisi wengine. Huyo kibarabara Baba Levo mweke bench kidogo, kashajipata. Ushaanza kudeka mbunge, hela umemaliza kwa wananchi. Da kweli mtoto kwa baba hakui, mbunge anaomba huyu. Baadaye na mimi Kiba akiniomba hela namwambia mcheki. Mwingine akasema okay, kuna siku akiniomba hela nitasema kama mimi mcheki badi au aba. Mwingine akasema kwamba kwani wakazi bado hajatulipa ile milioni 100 yetu? Kwa sababu tunaona wakazi ameambiwa inabidi alipe milioni 100. Jamani mimi nipate tu kumomba 70,000 nilipe kodi. Mwingine akasema mzee wangu naomba 20,000 nina hali mbaya sana tafadhali. Haya, wengine wanaonekana kutaniana. Mwingine akasema mwambie Diamond atimize ile ahadi ya watu wa Sumbawanga ya milioni 60, maana aliwaahidi miaka kadhaa kwamba atalipa milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mwingine akasema hivi baba angeiti kwa Kiingereza ingesomekaje? Mwingine akasema mwanafunzi wa form 1 anataka pocket money. Mwingine akasema okay. Mwingine akasema kuomba sio dhambi jamani, yaani kama ninavyoomba jero kwa mshikaji wangu ya bando afu naona milioni 3. Mwingine Chibu anakupigia huokoti simu unakosea, kwani Fumbwe ndo mshika pesa za Mondi? Huyu afahamu. Wakubwa tumeelewa. Mwasibu babake Baba Levo. Manake Don Fumbwe ni mwasibu wa Diamond, kwa hiyo yeye ndo anashika hela na yeye ndo anaidhinisha kila kitu na vitu kama hivyo. Mwingine akaja hapa akasema, mheshimiwa, nina hali mbaya, nisaidie 200,000 kama mbunge mshahara na hana hela, mimi ni nani? Manake kama analipa milioni 18 yeye ni nani? Kwa sababu hela zimeisha. Mtumie hata 100,000, ameshabiki wako wa damu. Mwingine akasema kwamba asione kichwa mviringo sasa. Mwingine akasema kwamba nitapata wapi mwana kama Chibu? Afu Don Fumbwe, kwa nini message DM majibu tushajua yeye ndio mweka hazina au sio? Mwingine akasema ukiona rafiki hivi aisee, wewe ni tajiri sana, manake kuona rafiki ambaye si mmoja message moja anajibu na kuwa fresh. Mimi ndo mjukuu wa Diamond kwa mzee Kibarabara, Baba Levo jipange na vizinga, nakubali sana mzee wangu. Mwingine akasema kwamba anyway mimi Revocatus Chipando Chibarabara aka Baba Levo Majumba, niokoteshe 50,000 mbunge wangu. Okay, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili subscribe.